Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Naitwa Patrick Mchangani Mwainga kutoka kijiji cha Sheyo. Mimi kero wangu ni tozo za vocha. Ningeomba tu kama hili, kama kuna kuwa na uwezekano kama wananchi, mimi naona ni kero kidogo kwamba labda kwenye utozaji ule wa ushuru wa vocha ile hatukuizoea kwa muda, lakini sasa imekuja tunapata shida. Vocha za kwenye simu, kwenye makato unakatwa hela kubwa, sisi ndio tunalipia kodi. Yaani imefika hatua wakati mwingine mpaka tunaahirisha kwenda kununua vocha ili uweke kwenye simu yako au utumiwe fedha ukaiondoe kwa wakala. Imekuwa ni kero, ni changamoto na mazingira tulionayo. Asante.
Tozo inayotolewa kwenye simu hizo ambazo tunasema, ambazo watu wamesema tozo zimekuja, ni kweli, lakini hizo tozo ni maalum kwa ajili ya kutatua changamoto ya elimu, changamoto ya afya na changamoto ya maji. Kwa hiyo kila utakacholipia kinakwenda kutatua changamoto hizo. Na tumesema leo hii hatuna watu wa kuwategemea, ni sisi. Kwa hiyo barabara inapojengwa ya Shuba kuja Ibaba kwenda Ndola, ni wewe unayejenga kwa tozo yako unayoitoa kwenye mafuta. Shule zitakapojengwa ni kwa sababu wewe umechangia kupitia miamala hii ya simu. Changamoto ambayo imeonekana, wengi tumelalamika Watanzania kwamba tozo ni kubwa, na kama umesikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelichukua, analiangalia ili tuweze kuangalia namna ya kupunguza tozo, si kuondoa tozo. Tozo ile imetengwa na sheria na lazima tutengeneze haya mashule sisi. Hata hizi barabara unazoziona za TANROADS hizi hazina chanzo kingine chochote, chanzo ni kwenye tozo ya mafuta. Hizi TANROADS unazoziona zijengwa malami nini, chanzo ni mafuta. Kwa hiyo lazima kuwe na chanzo kingine. Kwa hiyo kwa maana ya TARURA barabara vijijini, tuna uhakika tutafanya kazi kubwa sana katika mwaka huu wa 2020 na 25. Na kuna watu wametaja barabara, na mimi nataka niwahakikishie, na nimemwagiza meneja wa TARURA afanye survey barabara zote ili tupate takwimu, kwa sababu tuna uhakika pesa tutapata. Tumemwagiza afanye tathmini na survey ya barabara, tuone changamoto na gharama ya barabara, na hasa sasa hivi lile daraja la pale kutoka barabara hii ya Lali Sheyo kwenda pale Itega hadi Jua Kali, kuna daraja pale limeanguka, afanye tathmini. Hii barabara ya Ibaba kwenda Bupigu, barabara hiyo bado haijafunguliwa. Lakini tuna barabara ya Shikunga kwenda Mabula kwenda Ibungu, ina eneo dogo bado halijaunganishwa. Tunataka pia watu wawe na uwezo wa kupita hapa. Barabara hii ya Lali kwenda pale Shikunga, lakini kutoka Shikunga iende Chilemba, hii ni ya kipaumbele sana sana. Lakini bado tuna barabara ya Lali unapita hapo Mbeya vijijini, sijui Isonso, unakwenda kule Shilinga, unakwenda kuunganisha Ndapwa. Hizi barabara ambazo tunaamini ukizifungua unawafanya hawa watu waweze kufanya biashara kirahisi, Waweze kuwasiliana kirahisi, waweze kukusanya mazao yao kipindi chote cha mwaka, na ndo maana ya hizo tozo. Sasa tunataka tuwaambie wananchi ili mtu asije akasema natoa tu sielewi, lakini utakapoona barabara zinajengwa ni kwa sababu hiyo. Na kwa sababu Ibaba imeonekana changamoto kubwa ni miundombinu, ndio maana nimeona niongelee zaidi swala la miundombinu, kwa sababu ndio kitu ambacho ni kilio kikubwa. Nikiwa kama naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi ambaye nasimamia miundombinu na hasa hizi barabara kubwa, nimemsikia.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.